Kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza, tutasoma kidogo kwenda hapo mbele. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata mtu mmoja aliyezaliwa akiwa ni mtu mwadilifu na mwelekevu. Sikiliza, mtu mwadilifu na mwelekevu, mmoja mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Kumcha Mungu ni swala jingine, uadilifu ni swala jingine, uelekevu ni swala jingine. Kwa hiyo unaweza ukamcha Mungu lakini ukawa si mwadilifu, huna maadili. Unaweza ukawa unamcha Mungu lakini hauepukani na uovu. Biblia inasema kisha wazaliwa wake na wana wake saba na binti zake watatu, na mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 105 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa pande za mashariki. Wakati Ayubu alipokuwa na mali, alipokuwa na vitu vingi, sikia, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, na watu wa nyumbani mwake walikuwa wakiishi pale, wakimtegemea, wakikaa pamoja naye, wakitarajia ile fahari ya ule mji. Mambo yalikuwa ni mazuri, lakini siku zilivyoenda mbele kidogo, mambo yakaanza kuharibika pole pole. Kwa hiyo tunaposoma katika mstari wa 13, hiyo hiyo Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13 inasema hivi: ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu akamwambia. Taarifa zimeanza mbaya. Akamwambia, hao ng'ombe walikuwa wakila na punda walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Seba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu akapita katika nyakati zile, taarifa zikawa zinaendelea kuwa mbaya, mambo yake yalikuwa mazuri, lakini kadri mambo yalivyoharibika ndivyo watu wa karibu walivyozidi kwenda mbali. Nazungumza na wewe ambaye umepita kwenye changamoto. Wakati mambo yako yalikuwa mazuri, familia yako ilikujua. Wakati mambo yako yalikuwa mazuri, ndugu zako walikujua. Wakati mambo yako yalikuwa mazuri, rafiki zako walikufahamu. Leo mambo yamebadilika, leo ndio watu wamekugeukia, vimeibuka vita ambavyo huvijui, mpaka unashangaa watu wa nyumbani mwako ndio wamekuwa maadui, kwa sababu tu umepitia changamoto, kwa sababu tu familia sasa imekaa na mambo ambayo yameharibika, kwa sababu tu mambo yako yameenda kinyume. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Ukisoma tena katika hiyo hiyo tu Ayubu sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema, nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema ya kuwa kwamba moyo wake unaugua, moyo wake una uchungu, moyo wake una maumivu, kwa sababu anaangalia wale watu waliokuwa karibu na yeye wakati mali ziko sawa, wakati mambo yake yako vizuri, wakati kazi zake zimekaa vizuri, wakati yuko katika maisha mazuri, wakakaa pamoja naye vizuri, wakamshauri, wakaongea naye vizuri. Leo ndio wamemgeukia, leo ndio wanamnyima amani. Leo wale watu waliokula na kutegemea chakula chake ndio wanaogeuka. Yawezekana ndugu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yawezekana unapitia kwenye wakati ambao sasa ni mgumu kwako, tena familia imekutenga. Kwa hiyo familia ikamgeukia Ayubu kwa sababu mambo yameharibika. Sasa ikamshusha Ayubu kama jinsi wanavyokushusha wewe leo, kwa sababu umeshindwa kulipia watoto, kwa sababu umeshindwa kufanya mambo ya msingi, kwa sababu uchumi umeharibika. Leo mwanamke anakuona wewe kama si kitu. Leo mwanaume anakuona wewe si kama kitu. Kuna watoto wanakuona kama si kitu. Katika Ayubu sura ya 19 mstari wa 15 inasema hivi: wakaao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wananihesabu kuwa kama mgeni. Nataka nizungumze na wewe ambaye uchumi umeharibika na sasa mambo yako yamekuwa tofauti. Sasa watu wa nyumbani mwako mpaka vijakazi, wale wafanyakazi wa ndani uliowaleta ukiwalipa mshahara, waliokutegemea wewe wakitumia pesa zako, wakiugua unawatibu, unawawekea ulinzi, unawalisha, leo wanakuona wewe ndio kama mgeni. Inawezekana hili neno ukawa uelewi ni nini ninachoongea. Leo unaonekana mgeni kwako kwa sababu familia yako imeharibikiwa, kwa sababu kuna mambo yameenda kinyume. Mstari wa 16 unasema, namwita mtumishi wangu wala haniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu. Pumzi zako, maneno yako leo kwa mke wako ni kama vile ni mgeni anazungumza, kwa kumaanisha hajali, hasikii, maana sasa anakuhesabu kuwa huna kitu, mambo yameharibika. Siku za nyuma uliitunza familia. Ayubu akawa na kondoo, akawa na kondoo hao kama tulivyosikia, akawa na ng'ombe 500, akawa na punda na watu wengi ndani ya mji wake, lakini leo anaonekana mgeni. Inawezekana unaonekana mgeni katika familia yako, inawezekana unaonekana mgeni, familia sasa haikuelewi kwa sababu kuna mambo ambayo wewe wanakuona ni kwamba ni kama umechanganyikiwa, wanaona ni kama umeshindwa, wanaona ni kama hutafaulu, ni kama unawasumbua, ni kama sasa umepoteza mwelekeo. Wanatamani kwamba utumie njia mbadala na umwache Mungu. Sikiliza, Ayubu, mtu mmoja mwadilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Epuka uovu, mche Mungu, uwe mwelekevu. Mungu hajakusahau. Nataka nizungumze nini? Nataka nizungumze na mtu aliye katika vita vya kifamilia, ya kuwa ni baba wa familia, lakini uko katika vita vya kifamilia. Sasa wamekusahau na wamekuona kama mtoto wao, wamekuona kama wewe si kitu. Sasa wamekuona kama wewe sasa huna lolote. Ipo mtenga rafiki zake. Katika mstari wa 21 Ayubu akawasihi kwa upole, akawaambia, nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu. Mbona ninyi mnaniuzi kama Mungu, wala hamkunichokesha na nyama yangu? Mstari wa 23 nasema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mstari wa 25 anasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Akasema ya kuwa ninajua yuko mtetezi wangu yu hai. Anasema ya kuwa kwamba katika mstari wa 26, baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Bwana, nami nitamuona nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine, na mtima wangu Unazimia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akazungumza kwa habari hizo mtumishi wa Mungu Ayubu akasema ya kuwa kwamba ijapokuwa ngozi yangu inaharibika, ijapokuwa mambo yangu yameharibika, ijapokuwa sasa uchumi wangu umeharibika, ijapokuwa mambo yangu hayaendi, ijapokuwa mambo yangu hayajakaa sawa, ndugu zangu mmenigeukia, mlionipenda mmenigeuka, watoto wadogo mnanidharau, lakini bado nitasimama kwa sababu ninajua ya kuwa kwamba mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwona mtetezi wangu yu hai, nitamwona. Hata wewe mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unayemtumaini Bwana, wewe unayeweka tumaini lako kwa Bwana, mtetezi wako yu hai. Haijalishi ya kwa kwamba ni biashara imeharibika. Inasema Biblia inasema mpaka mke wa Ayubu alimuinukia akamwambia, si umkufuru Mungu ufe. Kwa sababu gani? Mambo yaliharibika. Mambo yalipoharibika, ndipo hapo heshima huwa inaanza kushuka. Baba unayelia, unayenisikiliza sasa hivi nyumbani, unayenisikiliza kama umepita kwa bahati mbaya, nazungumza kwa habari ya vita vya kifamilia ambavyo vimeibuka baada ya uchumi kuharibika. Huyu mtu alilea watu, alilea makundi ya watu. Ingelikuwa ni sasa tuseme, angekuwa amesomesha watoto yatima, angekuwa amesomesha watu, ameweka katika level fulani, amesaidia watu, amesaidia wajane. Lakini baada tu ya mambo kuharibika, tayari wameanza kuona kasoro, wameanza kusema alijidai sana, kwa sababu alikuwa akitoa pesa bila mahesabu, alijifanya ili aonekane mbele za watu, alikuwa akitoa ili apate kujulikana. Sasa ndio huyo tena, wale wasiri wako wa ndani ndio hao wamekugeukia. Jipe moyo, mtetezi wetu yuko hai. Wewe simama na Bwana, mwambie Bwana, nimejua haya ya kuwa kwamba umenipitisha kwa makusudi, na najua ya kuwa kwamba vitu vyangu vinaenda kusimama. Hebu zungumza na hiyo biashara, iambie ya kuwa kwamba mtetezi wangu yu hai. Zungumza na hiyo familia iliyokugeukia, iambie ya kuwa kwamba mtetezi wangu yu hai. Zungumza na hao marafiki, waambie ya kuwa kwamba mtetezi wangu yu hai, ya kuwa Bwana atasimama, bado nitainuka tena, bado nitaendelea tena mbele, kwa sababu nitamuona Bwana katika familia yangu, nitamuona Bwana tena katika, kwa sababu Bwana alirejesha na akarejesha kila kitu ambacho Ayubu kilikuwa kimeharibika. Hata wewe siku ya leo anaweza kukurejeshea amani, furaha, mali zako zinaweza zikarejea. Waliokukataa wanaweza wakakutafuta, wale waliokukimbia wanaweza wakarudi, wale ambao wamekaa kinyume na wewe, waliokuinulia vita wanaweza wakarudi. Katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatamka kufunguliwa upya, ninatamka moyo tena mwingine wa kuanza upya, ninatamka urejesho ndani ya maisha yako. Mwambie Bwana, nimekubali kwamba ya kuwa kwamba utanirejeshea, na utakapokuja Bwana kusimama nitakuona. Anasema hata kama mtima wangu utazimia, bado Bwana nitamuona, nitamuona, nitamuona Bwana, utamuona. Usizimie, acha wakudharau, acha wakucheke, acha waseme kile wanachosema, ni wakati wao wa kusema, maana Biblia inasema kuna wakati pia wa kusema na pia kuna wakati wa kunyamaza. Wewe nyamaza, acha mtetezi wako ndiye atayesimama kutetea, yeye ndiye atakayezungumza kwa niaba yako. Usizungumze na watu, usiongee wewe mwenyewe, yeye ndio atakayesimama kukutetea, na kukutetea ni kurejesha na kurudisha kila kitu kilichokuwa kimepotea, nawe utasimama na kusema Bwana, hakika nimekuona. Sante kwa sababu Mungu wewe ni mkuu, katika jina la Yesu. Tufuatilie tena katika YouTube yetu Tibananoka TV, pia unaweza ukatufuatilia katika Facebook tu kunapatikana Tibananoka TV, pamoja na TikTok utatupata kwa Dominic Thomas, ili uweze kujifunza na kuweza kung'ang'ania mambo mengi. Share, like, tuma kwa watu wengine video kama hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki.